Wakaazi wa eneo la Gatanga, kaunti ya Murang'a, wanaomboleza vifo vya wavulana watatu waliokufa maji Jumapili hii wakijaribu kuogelea katika mto Kiama. Watatu hao ni wanafunzi wa darasa la 6 na 7 katika shule ya msingi ya Mafae. Eunice Omolo na mengi zaidi.
Mtoni Kiama, kijijini Kigunyo, eneo la Gatanga, kaunti ya Murang'a, huzuni na majonzi yametanda baada ya wavulana watatu kuzama na kufariki humu Jumapili jioni. Watatu hao walipitia katika boma la jirani na walikuwa wakielekea kinyozi kabla ya kukumbana na mauti. Maxwell Mwaura, Regan Karanja na John Mambo waliaga dakika chache baada ya kujaribu kuogelea.
Walipitia kwangu, bibi yangu akawapatia chakula na wakawa, tena baada ya kuwapatia chakula wakaahidiana wao wataenda Kirwara kunyolewa, lakini walipofika Kirwara waliona hiyo masaa ni mingi, wakaona ni vizuri wakuje na huku kwa hii mto Kiama na wakajaribu kuswim.
Siku ya jana tuliweza kutoa vijana wawili kwa hii mto wa Kiama. Na tukakuwa tumetoa vijana wawili, mmoja akabaki. Sasa tumekuja asubuhi tukajaribu vile tutaweza, tumetoa mmoja.
Wavulana hao ambao walitambulika kama marafiki wa Chanda na Pete walitajwa na wengi kama wacheshi. Aidha, wakazi wanatoa wito kwa usimamizi wa eneo kufuatilia kwa karibu jinsi ya kuweka uzio wa usalama pembezoni mwa mto huo.
Kama serikali tutakaa chini tuone vile tunaweza kufence ndio tusipate ajali kama hiyo mara nyingine.
Miili yao imehifadhiwa katika chumba cha maiti cha General Cargo eneo la Thika ikisubiri upasuaji wa maiti. Eunice Omolo, NTV.